Kwa vijana wa sasa kwanza, moja ni vijana ambao nimekuja kukuta wamebweteka, wanapenda teremka, hawapendi kujishughulisha, alafu wana haraka ya kupata. Kijana wa sasa hivi anataka afuge leo kuku, kesho kuku atage mayai, kitu ambacho hakiwezekani. Vijana wengine wamesoma, kusoma nako mimi sijasoma sana, lakini hapa nilipo mimi ni daktari wa mifugo na watibu vizuri kabisa. Vijana wa sasa hivi, kama hata rais kama angeweza kunisikia ushauri wangu, mashamba bahati nzuri wamedai, wamesema kwamba Tanzania ina mapori mengi yenye rutuba ambayo hayajaguswa. Wakati huo huo tuna wasomi wengi ambao hawana ajira. Sasa ukiangalia mapori hapo, vijana hawana ajira na mapori yanatafuta vijana kusudi wafanye kazi kwenye yale mapori wajiajiri. Sasa huwezi ukajiuliza, hata serikali yenyewe inaumiza kichwa pasipokuwa na sababu yoyote, kwa sababu vijana wako mtaani. Turudi enzi ya Mwalimu Nyerere, kusanya vijana hata 100 100, ikishindikana wafungwe vitambaa vyeusi, wapakiwe kwenye helikopta, washushwe. Wanashushwa pale ndio wanaanza maisha.
Mkoi TV.
Mimi naitwa Mary Sanga, ni mzaliwa wa Iringa, kijiji cha Mafinga, na ni mtoto wa tatu katika familia ya watoto watatu. Kwanza ni dada yangu, wa pili ni kaka yangu na watatu ni mimi ambaye ni wa mwisho. Nimepitia changamoto nyingi sana mpaka mimi leo kuwa hapa ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Pia kuwaelimisha au kuwapa elimu watu ambao walishakata tamaa na maisha, walishakata tamaa na vitu vingi sana, na kuwapa moyo pia kwamba kwenye maisha usikate tamaa. Maisha ambayo nilipitia mimi ni maisha ambayo nilikuwa nikizaraulika sana, ni maisha ambayo ni ya mtu ambaye alishatupwa, yani alishazaraulika kupita mtu yote hapa duniani. Kwanza yani nilikuwa niko hatua ya sifuri mpaka sasa hivi nimesimama, mwanamke ambaye nina maisha yangu, ambaye ninajitegemea, maisha ambayo ni, yani niseme ni milionea, mwanamke ambaye najielewa. Baba yangu alivyofariki, kama unavyoelewa kwamba familia wazazi mmoja, mzazi mmoja akija kutangulia mbele ya haki, lazima kutakuwa kuna upande ambao utayumba kidogo. Na maisha yetu yalikuwa ni magumu kwa kweli, kwa sababu mama yangu kwanza alikuwa hana kazi ya kusema kwamba tunategemea kazi yake. Baba ndo alikuwa akiongoza familia kwa masuala yetu ya shule, masuala ya maisha. Kwa baba alipofariki, mama hakuwa yani na uwezo wa kutulea. Basi mpaka hapo sikuweza pia kuendelea na elimu yangu ya sekondari, niliishia pale pale. Kama unavyoelewa, nilikuwa mtoto wa mwisho. Yani kwa kweli maisha yetu yalikuwa ni magumu sana, yani ni magumu sana. Maisha yalikuwa bado ni magumu kwetu katika familia yetu, lakini nashukuru Mungu mpaka nilipohitimu elimu yangu ya shule ya msingi ambapo nilihitimu mwaka 2007. Baada ya kuhitimu, lakini maisha bado yaliendelea kuwa magumu, nikiwa bado niko nyumbani nasubiria matokeo yangu, na matokeo kwa kweli hayakuwa mazuri. Kwa mamangu hakuwa na uwezo wa kwenda kunipeleka shule za kulipia. Baada ya hapo kuna rafiki yangu fulani ambaye alikuwa anakaa Dar es Salaam, alikuwa anafanya kazi za ndani. Alienda kama kwa muda mrefu kidogo, akawa amerudi kijijini kusalimia, ambapo nilikutana naye mimi. Basi huyo rafiki yangu anaitwa Neema, ni rafiki yangu, alikuwa ni rafiki yangu mkubwa sana na sitakuja kumsahau kwa kweli, amenisaidia katika namna moja au nyingine. Alivyokuja kijijini, kwa sababu alikuwa tayari anaelewa kwamba mwaka huo ambao nilikuwa nishamaliza shule ya msingi, kwa akawa amekuja nyumbani kunitembelea. Baada ya kunitembelea nilimuelezea matatizo yangu, na kumbe alivyokuja huku Iringa alikuwa amekuja kwa kusalimia, pia alikuwa na la kunielezea. Akaniambia kwamba nyumba anayofanya kazi, mama mwenye nyumba wake ana rafiki yake. Kwa wakati anakuja alimwagizia kwamba akiwa anarudi huku Dar es Salaam arudi na msichana kwa ajili ya kumsaidia kazi za ndani. Kadri siku zilivyozidi kwenda, maisha yangu pia bado nilikuwa naona yani ni bado, kwa sababu ile nyumba ilikuwa ni nyumba kubwa sana, ilikuwa ina watu wengi sana. Yani ni in short ni kwamba yule mama alikuwa na familia ya kutosha. Kwa kuwa umri wangu ulikuwa ni umri mdogo na majukumu niliyopewa yalikuwa ni makubwa, kwa kweli yani nilijitahidi, na isitoshe kulikuwa hamna hata mtu yote ambaye wa kuweza kunisaidia hayo majukumu. Na yule mama alikuwa na watoto wakubwa tu yani, lakini walikuwa hawasaidii chochote. Mimi ndo nilikuwa wa kazi tu kuanzia asubuhi, yani hata ikifika usiku nikilala, kwa kweli mwili wangu wote mbavu zinaniuma, yani saa nyingine usingizi Sipati, yani nakaa nawaza kwa sababu ni masaa machache ya kulala. Kwa hiyo nakaa nawaza muda fulani nitakiwa niamke nifanye hichi, muda fulani nitakiwa. Kwa hiyo yani ratiba zangu kuanzia asubuhi, yani nilikuwa sipati hata dakika ya kupumzika. Kuanzia asubuhi nikiamka ndo nitaandalia labda chai, ikifika mchana na kazi nyingine ndogo ndogo, kuosha vyombo, nikifika mchana kuandalia chakula, kufua nguo za watu wote. Sikuwa na jinsi kwa sababu nikikumbuka maisha ya nyumbani kwetu na tayari nilishamwaga mama nikamwambia kwamba naenda kutafuta, ilibidi nikomae mwaka wa kwanza mpaka mwaka wa pili, maisha hivyo hivyo, naenda nayo hivyo hivyo, nakomaa hivyo hivyo. Basi jirani ya huyo mama kuna kijana mmoja alikuwa anaishi yeye na mke wake, na huyo kijana alikuwa ni house boy ambaye alikuwa anafanya kazi maeneo ya Masaki. Mimi nilikuwa naelewana na mke wake, na siku moja mke wake akamwambia mume wake kwamba kuna binti hapa, lakini naona ana maisha magumu kwa sababu yeye mwenyewe mdogo, majukumu mengi. Nashukuru Mungu yule kijana aliniita, wakanihoji na kweli nikajielezea uhalisia wa maisha yangu. Baada ya hapo kijana akaniahidi kwamba atajitahidi kunisaidia. Baada ya muda si mrefu yule kijana siku moja akaniita, akaniambia kwamba kuna sehemu huku alipokuwa anafanyia kazi maeneo ya Masaki, kuna mama mmoja pia alikuwa anahitaji msichana wa kazi. Nikawa nimekubaliana na hilo swala, na alinipa information nzima kuhusu mama, akaniambia kwamba ni raia wa Kijerumani huyo mama, hakuwa Mtanzania. Kwa hiyo akanipa mlolongo mzima. Sikuwa na budi kukubaliana na hilo tukio kwa sababu maisha ya yule mama kwa kweli, yani tulipokuwa tunaelekea, yani nilikuwa hata kama ni uvumilivu, lakini pia nilichoka sana. Baada ya hapo, kama unavyoelewa, hauwezi ukasema unamwaga bosi kwamba nimeacha kazi, nimepata sehemu kazi nyingine, kama unavyoelewa mabosi wanavyokuwa. Kwa hiyo yani nilitumia akili yangu mwenyewe ni jinsi gani nitaondoka pale kwa amani yote. Sikutaka kuondoka kwa ugomvi. Siku hiyo nilimfuata mama huyo mwalimu, nikamwambia kwamba nina shida ya kuongea naye. Kutokana pia na ni muda mrefu nilikuwa sijarudi nyumbani, kwa hiyo ilibidi nitumie huo uongo kumwambia kwamba nimepata safari ya ghafla nirudi nyumbani kwenda kusalimia. Pia nilisubiri kwanza muda wangu wa mwisho ufike ili anikabidhi pia na mshahara wangu wa mwisho. Safari kweli ilianza wiki moja, ilipofika nikaanza safari tena ya kurudi Dar es Salaam, na nilipofika nikamtafuta huyo kaka, alikuwa anajulikana kwa jina la Samuel, na akanipeleka hadi nyumbani kwa huyo mama. Basi nilifika mpaka hapo nyumbani alinipeleka, na huyo mama alikuwa anakaa opposite na shule ya International Tanganyika School. Na nilifika kweli hapo nikapata utambulisho. Nashukuru alinipokea vizuri kama unavyojua wenzetu, na nikapewa maelekezo yote, nikaonyeshwa chumba changu cha kulala, nikapewa ratiba zote, kwa sababu huyo mama alikuwa anaishi na mume wake na walibahatika kupata watoto wawili ambao ni mapacha, na ni watoto ambao waliupata katika uzee wao. Kwa hiyo nashukuru Mungu pia kwa hilo. Niliishi kama niko nyumbani kwa sababu wale watoto walikuwa wanasoma pale pale International, na ratiba zao zilikuwa wakiondoka asubuhi wanarudi jioni. Na wazazi pia wenyewe walikuwa wana kazi zao, baba alikuwa na kampuni yake. Kwa hiyo ratiba zote nilijipangia mwenyewe, kama mchana nikitaka kula napika, nisipotaka basi. Kwa hiyo ni maisha kidogo nilikuwa naona kuna mwelekeo, na shukuru kwa hilo kwa kweli. Na pia watu niliokuwa naishi nao niliishi nao vizuri, yani walini treat yani kama ndugu yao kabisa, yani kwa kweli hapana, mpaka nikasema kwamba hayo mazingira kwa nini sikuyapata toka kipindi kile cha mwanzoni. Nilikaa pale kama wiki mbili. Baba mwenye nyumba akawa amerudi kwa sababu alikuwa anajishughulisha na issue za hunting, na alikuwa na kampuni yake yeye pamoja na wenzake wawili. Kwa hiyo muda ambao nilifika pale nilikaa hakuwepo, kwa hiyo akawa amefika, nikapata utambulisho. Nashukuru pia alinipokea kwa ukarimu sana, na tuliendelea kuishi, maisha yalisogea na maisha yalikuwa ni mazuri tu kwa kweli. Tuliishi vizuri na nikadumu pale kwenye kazi yangu kama ni miaka mitatu, na maisha yalikuwa yanaenda vizuri tu, watoto walinizoea, watoto walinipenda kwa kweli, na mimi niliwapenda sana, niliwapenda sana wazazi wake kwa sababu walikuwa wanavonilea ni kama mtoto wao. Ilitokea siku moja Baba alipatwa na matatizo kwa sababu katika shughuli zake za uwindaji inasemekana kwamba kuna siku alikuwa anawinda mnyama, baada ya kumuua kumbe yule mnyama alikuwa hajafa vizuri. Kwa wakati anaenda kumsogelea mnyama akawa amemng'ata mguuni na aliuguza kidonda chake mpaka kikapona. Sasa baada ya hapo kumbe kile kidonda kilikuja tena kikarudi upya, na baada ya kupelekwa hospitalini kupimwa akaonekana kwamba mguu wake wa kulia kwenye hicho kidonda kwamba anaonekana ana kansa. Kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda kidonda kilikuwa kinazidi kuwa kikubwa, na matokeo yake ilibidi asafirishwe kupelekwa huko kwao, kwa sababu inasemekana kuna hospitali kubwa kubwa aweze kutibiwa. Kwa kweli nilimuonea huruma sana, nilimuonea huruma sana yule baba, kwa sababu alikuwa wananilea vizuri sana. Majukumu yote ya pale nyumbani nilikabidhiwa mimi, nilibakia mimi pamoja na wale watoto wawili mapacha. Baada ya kuondoka wale wawili, basi yani tukawa tuna upweke fulani. Tulipata na taarifa mbaya, taarifa ambazo zilikuwa ni taarifa za msiba kwamba mzee alifariki. Niliambiwa kwamba niwaandalie vizuri, kesho yake wangesafiri. Kwa hiyo kesho yake mapema sana niliwaandaa, nikaandaa nguo zao, nikawapakia vitu, na kulikuwa kuna mfanyakazi katika kampuni ambayo alikuwa anafanya baba kazi, alikuja pale mapema akawachukua, na safari ya kwenda huko ilianzia hapo. Nikawa naletea hela za matumizi, na walienda huko ili kama miezi mitatu wakawa wamerejea hapa Tanzania tena. Baada ya kurejea hapa walikaa kama siku ya kwanza, siku ya pili mama aliniita akanieleza kwamba kutokana na msiba uliotokea kwamba hawataweza tena kuendelea kukaa hapa Tanzania. Nikawa najiuliza sana kwamba naondoka nitaenda kuishi wapi? Nitarudi kwa yule mama au nitarudi kijijini kwetu? Lakini baada ya kuniambia hivyo akaniambia kwamba kuna kitu ambacho ataniachia. Moyo wangu kwa kweli alivyoniambia kile kitu, moyo wangu ulishtuka sana, yani sikuelewa, yani ni kama aliniweka kwenye mabano kwamba najiuliza ni kitu gani ambacho ataniachia, yani sikuelewa. Basi aliniambia kwamba tutaongea baadaye, kwa sababu alikuwa anafanya process za kwenda kwa kuhamisha wale watoto, kufuatilia mambo yao ya uhamisho na mambo ya kampuni zao. Kwa baada ya kufuatilia ndo atakaa na mimi ataanza kunielezea ni kitu gani. Kama unavyoelewa, mtu akikwambia kitu alafu akiwa amekuweka kwenye mabano, kwa kweli hata wewe mwenyewe unakuwa hauelewi na unakuwa una wasiwasi sana. Nilijiuliza sana ni kitu gani, isitoshe wameondoka, yani wameniacha salama na vitu vyao wamerudi wamekuta viko salama kabisa. Kwa hiyo nilipata wakati mgumu sana kwa kweli, nikiwa sielewi ni kitu gani. Baada ya siku kama tatu, baada ya hapo mama aliniambia kwamba walikaa na ndugu zao na wakawa wamejadili hili, na hata baba kabla hajafa pia alikuwa ananizungumzia sana. Kwa hiyo hawakuwa na budi kuonyesha shukrani yao ya dhati kwa kunikabidhi nyumba, lakini pia nyumba tulikuwa tunaishi ni nyumba tulikuwa wamepanga. Kutokana na raia yoyote wa nje, sheria yetu ya hapa hairuhusu raia wa nje kumiliki ardhi wala kumiliki nyumba. Kwa hiyo ile nyumba walikuwa wamepanga, ni mwenye nyumba pia alikuwa ni mtu mzima, alikuwa ni mbibi fulani hivi. Kwa hiyo akawa ameniahidi kwamba ile nyumba watainunua na itakuwa ni mali yangu. Kwa kweli kwa hicho kitendo, yani nashindwa hata nianzie wapi, lakini yani kwa sababu dunia ya leo mtu anakukabidhi nyumba hakujui. Yani ni ukarimu tu, ndio maana unaambiwa kwamba ukiishi na mtu vizuri huwezi jua ni kitu gani kitakuja kukupata. Kwa kweli yani nilikuwa na furaha, alafu ni kitu pia nilikuwa siamini. Nyumba yenyewe nikiangalia ina thamani. Sio nyumba tu, kulikuwa kuna mali nyingine nyingi nyingi pale. Kwa mfano magari, walikuwa na magari matano, magari mawili yalikuwa ni ya kutembelea safari za pale pale nyumbani, na magari mengine mawili yalikuwa ni magari ya kazi. Mzee alikuwa anayatumia kwenye kazi zake. Haya magari fulani yanaitwa ma Land Cruiser, hayo magari mawili ni magari ambayo baba alikuwa anayatumia katika shughuli zake anapokuwa polini. Ilikuwa ni magari magumu sana. Ilikuwa kama ni ndoto, japokuwa yani ilikuwa ngumu sana kuamini. Yani nikawa najiuliza kwamba hivi naota au ni vipi? Yani kwa kweli nilikuwa katika wakati mgumu sana, japokuwa nilikuwa nina furaha, lakini nilikuwa ni wakati mgumu sana kwamba kuamini kwamba hivi vitu kweli ninavimiliki, umaskini niliotoka nao kwetu, maisha niliyoyapitia mpaka leo kweli ninamiliki nyumba, ninamiliki magari. Aisee, hapana yani.
Baada ya hapo alitafutwa mama mwenye nyumba na mazungumzo yalifanyika baina ya mama mwenye nyumba tulikuwa tunaishi na mama ambaye nilikuwa naishi naye mimi. Kwa hiyo sikujua waliongea nini au walikubaliana vipi, lakini mwisho wa siku nilishangaa tu kwamba analetewa hati ya nyumba na mkataba, na mkataba pia ulikuwa ushaandikwa jina langu. Nilipochukua mkataba nikausoma, nikagundua kweli jina langu liko pale, Mary Sanga, na basi zikaanza process za kwenda kufuatilia issue ya kubadilisha jina la kwenye hati ya nyumba, jina lililopo libadilishwe liandikwe jina langu mimi. Kwa process hizo zilianza na nilifanikiwa kubadilisha hati na mpaka nyumba ikawa yangu yani. Baada ya hapo, baada ya kukabidhiwa nyumba na mama pia alinikabidhi kadi za magari yote matano nilipewa, na hawakuchukua muda mrefu baada ya process zote kukamilika, hawakuchukua muda wakawa wameondoka. Lakini nililia sana, huwezi amini, nililia sana, yani sana. Mama hakuniacha mikono mitupu, aliniachia dola kama 1500. Zamani kidogo ilikuwa thamani yake iko chini kidogo. Baada ya kuchenji nilifanikiwa kupata kama shilingi milioni 29. Kwa kweli milioni 29 haikuwa ndogo kwa sababu iliweza kunisukuma katika maisha. Kwa hiyo yani ilikuwa hivyo kwa kweli. Kwa hiyo sikutaka kupoteza hata muda, nilifanya mpango wa mamangu kuja huku niishi naye, na nilimchukua pamoja na mjomba wangu wakaja huku. Kwa kweli yani walivyonikuta kwa kweli wenyewe ilikuwa ni vigumu kuamini, na nilijaribu kuwaelezea, lakini pia bado ilikuwa ni ngumu kuwaingia akilini kutokana na nyumba kwanza walionikuta nayo, mali walizozikuta na magari, yani na historia niliohadisia, yani wakawa wanaona ni kama yani waliumiza kichwa sana, japokuwa walibidi wanielewe, japokuwa ilikuwa ni ngumu, lakini ilikuwa hivyo na maisha yaliendelea. Baada ya muda nikaona kwamba magari yale yalikuwa ni mengi, alafu yalikuwa tu yapo yapo. Kwa hiyo nikaamua kuuza magari yote manne. Baada ya kuuza magari manne nilibakiwa na gari moja ambayo ndo lilikuwa liko pale nyumbani. Na gari ambayo niliuza magari, pesa ambayo niliuza yale magari manne nilichukua na ile pesa ambayo aliniachia mama, nikachanganya, nikaenda kununua nyumba maeneo ya Tabata ambayo ni hii ninapoishi. Nilinunua kwenye milioni 30, ambapo nilinunua nikaifanyia makarabati. Baada ya hapo tukahamia huku Tabata, lakini sikuona haja ya kuendelea na ile nyumba nyingine kukaa, isitoshe bado nilikuwa na safari ndefu ya maisha. Kwa hiyo nikaamua kuiuza ile nyumba ambayo niliachiwa na mama. Ilikuwa ngumu sana kwa sababu kitu ambacho kilikuwa ni ukumbusho wangu kwao, nyumba ilikuwa ni ukumbusho wangu tosha kwao. Nilifanikiwa kumuuzia mfanyabiashara mkubwa sana hapa Tanzania, ni mfadhili pia wa timu hapa, lakini kwa jina nisingependa kumtaja. Nilimuuzia ile nyumba kiasi kama cha shilingi milioni 900. Nashukuru kwa sababu kilikuwa ni kiasi ambacho kingeweza kutosheleza kabisa kuendeleza maisha yangu. Kwa kweli baada ya hapo nilianza upya maisha sasa. Baada ya kuuza nyumba kule na baada nikiwa naishi bado na mama yangu na mjomba wangu maeneo ya Tabata. Lakini pia nilifanikiwa pia kuwaleta ndugu zangu wengine ambaye ni kakaangu na dada yangu, kwa sababu maisha waliokuwa wanaishi pia hayakuwa mazuri. Kwa hiyo kutokana na ndugu yao pia nilikuwa najiweza, nikaamua kuwachukua na kuishi nao. Baada ya hapo pesa ambayo nilipata ikabidi sasa nianze kufanya biashara. Nilifanikiwa kujenga hoteli. Hoteli iko maeneo ya Kimara, Kimara Suka na hoteli yangu. Na pia nilifanikiwa kujenga lodge za kawaida tu na lodge 5 za kawaida tu. Hapana, bado yani bado ninakomaa na maisha bado, kwa sababu nilichokuwa nacho au nilichokipata bado sijaridhika. Yani na imani kwamba ninahitaji nguvu bado ya kupambana, kwa sababu ukiangalia bado ni kijana mwenye nguvu na damu inachemka, kwa hiyo bado ninahitaji fight katika maisha. Isitoshe bado mimi mwenyewe kama nilivyokuelezea, elimu yangu ni ndogo. Kwa hiyo yani hata Mungu akijalia hapo mbeleni labda hata nijiendeleze kielimu. Kwa hiyo yani ndio hivyo, bado ninahitaji kufight sana kwenye maisha. Wewe dada, wewe mama, kaka au baba ambaye unanisikiliza, kitu kimoja tu katika maisha, usikate tamaa.
Hakuna kitu kibaya duniani kama kukata tamaa. Mimi ingekuwa ni kukata tamaa, basi kipindi kile cha kwanza ningepanda gari nikarudi Iringa na kwenda kuishi maisha ambayo nilikuwa nayo. Lakini sikukata tamaa. Baada ya kutoka kwa yule mama mwalimu, nilipata sehemu nyingine ambako nilienda mpaka leo hii, sehemu hiyo ambayo imenifanya mpaka sasa hivi niko hapa. Kwa hiyo kutoka kwenye 20,000 mpaka leo hii ninamiliki mali zangu mwenyewe na mali ambazo ni za halali kabisa, na namiliki vitu vya thamani, na endesha gari la thamani. Gari langu mimi naendesha gari ambalo limegharimu milioni 100. Kwa hiyo yani ndio hivyo, yani ukiangalia na maisha niliyoanza nayo mpaka leo namiliki kiasi hicho au namiliki mali hivi, yani ni kitu ambacho huwezi ukaamini, lakini yani ndio iko hivyo. Kitu kingine ni huwa unamjua usio unamjua, usimdharau mtu katika dunia hii. Hauwezi kujua kesho na kesho kutwa ni lipi litakalo kutokea. Bosi au kiongozi yoyote katika ofisi, yani usimdharau hata yule mfanyakazi wako yule wa mwisho kabisa ofisini, anayekufanyia usafi, anayefanya shughuli zako zote ambazo zijishughulisha na ofisi yako, usimdharau. Huwezi jua kesho na kesho kutwa itakuwa vipi. Yani hicho ndio kikubwa sana. Kuna jamaa ambaye alinitoa kwa mwalimu pale nilipokuwa nafanya kazi na kunipeleka kwa huku Masaki ambapo nimemalizia kufanya kazi. Nakumbuka alikuwa anaitwa bwana mmoja anaitwa Samuel, au mke wake alikuwa anafahamika kwa jina la Majunia. Kwa kweli hawa watu pia ningependa kushukuru kwa sababu na kwa namna moja au nyingine, bila wao pia inawezekana mimi nisingekuwa hapa. Kama watasikia hichi kipindi, ningependa sana kuonana nao. Naomba wafike hapa EFM. Nitaacha namba yangu kwa mwandaaji wa kipindi hiki Bwana Livingstone Mkoi. Kwa hiyo watakapofika hapa watafanya mawasiliano na mimi, kwa sababu kuna kitu ambacho nimeandaa kwa ajili yao. Ni kidogo, lakini pia naamini kitakuwa kikubwa kutokana na walichonitendea pia kwenye maisha yangu, sababu inawezekana pia ndo imesababisha mpaka mimi leo kufika hapa nilipofikia. Naomba sana wanitafute kwa kweli.
Binadamu ni mapambo ya dunia. Binadamu ni mapambo ya dunia. Masikini na tajiri kitu kimoja. Masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Mkoi TV.